We should realize and recognize that Ngorongoro is a very potential place for everybody, not just for the Tanzanian or for the Maasais.
Na imekuwa kitu cha ajabu, dunia yote inakutana pale kwa kufanya kutalii, wamekuwa wakija dunia nzima.
Everybody comes there to see the wonders of Ngorongoro.
Lakini Ngorongoro bila Wamasai kidogo inaleta shida.
But to me, Ngorongoro without the Maasai community is not Ngorongoro.
Ngorongoro bila wanyama inaleta shida, haiko Ngorongoro tena.
Ngorongoro without wild animals is not Ngorongoro.
Ngorongoro bila mazingira hakuna Ngorongoro.
Ngorongoro without conservation is not Ngorongoro.
Hii ndege imejaa
So the plane is full.
na idadi ya watu imejaa,
He give example of a plane, it's full, the luggage, the people, and the plane itself, it's a luggage. How can we handle that?
ardhi haiongezeki,
The land is not increasing.
makazi ya binadamu inaongezeka.
Population is increasing.
Hii ndege ili ipae nani ashuke?
So who has to drop out in this plane? The people, the animals, who has to drop out?
Tupende kusema ukweli,
Let's say the truth.
hakuna jinsi, lazima tukae kutoa elimu ya kina.
The important aspect is to educate the community, participatory approach.
Mambo mengi binadamu anaenda wapi? Ana maeneo ya kwenda.
A human being can be reallocated.
Sheria Tanzania na wote, binadamu wote anazunguka Tanzania kote.
Everybody has a right to stay anywhere in Tanzania.
Naomba elimu isije kutolewa, maanake mpate elimu kwa Ngorongoro na Watanzania wamepata juu wa Ngorongoro.
So what we are lacking is education and participatory approach.
Asanteni sana.
Thank